Watu waache maandamano, wanataka kuzungumza haya moja kwa moja tuna.
Naam, shukran sana Lulu Hassan, na nipo katika kaunti hii ya Bungoma, kitongoji cha Sang'alo, ambapo nimekutana na baadhi ya wakazi ambao watatueleza kulingana na uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto kufuta waziri wake wote, akisalia Musalia Mudavadi na Rigathi Gachagua akiwa naibu wake. Na tuanze na mmoja wa wakazi atueleze ana maoni yepi kulingana na swala nzima la rais kuwafuta mawaziri wake wakuu pamoja na mshauri wake mkubwa. Tuanze na wewe, unaitwa nani haswa?
Naitwa Donald.
Donald.
Ya, Gen Z mwenyewe.
Gen Z. Ehe.
Ya, mi kauli ya rais kufuta hao mawaziri kazi ni furaha kwangu sana. Nimefurahia cause hadi saa hii naona kazi kama rais atachagua mawaziri wengine, uwezekano wa kazi kuchapwa, wenye watakuja watafanya kazi at least ionekane, itakuwa kazi ya maana kiasi.
Na labda rais akichagua mawaziri haswa alenge kina nani?
Kulingana na mimi, wacha alenge kizazi cha Gen Z ambapo katika upande wa upinzani atoe nusu, alafu wale wa serikali ya kwake tena atoe nusu, ndipo kutakuwa na kule balancing ya kazi.
Itakuwa balancing ya kazi.
Yeah.
Anataka kuchagua Gen Z na Gen Z labda hajasoma, labda hana vyeti. Wewe una ushauri upi wewe? Ama una lengo, ushauri wako ni upi kulingana na maGen Z? Kuna wale ambao hawana ID.
Hapana, kuna vijana wamesoma wengi, hiyo ni kitu najua, na wamekosa kazi huku nje. Hao wenye wako serikali, wenye wamekuwa last, hao hata wengine wako wamesoma vizuri kuliko wenye wako sahii, wengine hawana kazi.
Shukran sana Donald. Tumpate mkazi mwingine, unaitwa nani?
Naitwa Britima.
Britima. Unazungumzia vipi kulingana na rais amewafuta mawaziri?
Kulingana na mimi, nashukuru sana rais amewafuta hao watu kazi. Number two, they should be arrested and charged.
Why?
Juu hauwezi futwa bure kazi, lazima kama umefutwa kuna makosa umefanya. Wewe ni mwizi, you are corrupt. So after that let them be charged. Kama uko na makosa ufungwe kifungo cha maisha ama walipie.
Walipie. Tumpate mkazi wa tatu, unaitwa nani?
Naitwa Newton Odero.
Newton Odero.
Ndio.
Newton Odero. Gen Z walikuwa wanaandamana tuseme wiki chache kabla ya rais kuwafuta mawaziri wake. Je, unazungumzia vipi swala hilo?
Mi naweza sema uchumi imekuwa juu sana. Na hii ni kutokana na wale viongozi wetu ambao wamekuwa kwa viti na wamekuwa wakitunyanyasa sana. Sasa mi naona kwa rais kufanya hivyo imekuwa sawa kabisa. Hakuwa rafiki yangu, lakini kwa sasa naona ni rafiki yangu. Na mi nashukuru ikifika kuchagua angalie wengine ambao wataweza kusimama nasi na itakuwa sawa.
Una ushauri upi kwa Gen Z ambao wanakutazama?
Mi naweza waambia wacha tuone rais atawasaidia aje. Kama pia kutakuwemo na wasomi ndani yetu, pia anaweza kuchukua baadhi yetu pia tukaweza kurepresent wenzetu, itakuwa poa.
Aha. Na ndugu yangu nikuulize, labda lengo lingine ambalo unatarajia rais afanye ni gani, ambayo baada ya kuwafuta mawaziri ni kitu gani kingine ambao unatarajia rais akifanye ambacho unaona si sawa?
Nashukuru kwanza alipunguza, amesema atapunguza mshahara kwanza kwa njia yake.
Vizuri.
Hiyo ni jambo kubwa. Alafu hivyo hivyo like a consider the age limit. Mtu uko above 68 years and then you are still in government. Yet kuna some Gen Z hawana kazi. Mtu ako about 30 40 years na hawana kazi and you are there 68 years. Why can't you retire?
Na alisema kwamba wataretire.
on the other side, On the other side, you should consider that asichague mawaziri from the opposition side because you need to strengthen our opposition for them to put the government at par. Yes.
Shukran sana kabisa. Naam, Lulu, hawa wamekuwa wakazi wa Bungoma na wamekuwa na maoni yao. Ni Gen Z, jinsi unavyowaona sura ni zile changa kabisa. Na mkwako studio Lulu Hassan. Mie ni Jamesh Otieno.